Wanajeshi wa Tanzania wanaolinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya Umoja wa Mataifa wametunukiwa medali za amani kwa utendakazi wao nchini humo. Medali hizo umetolewa na Umoja wa Mataifa kutokana na juhudi zao za kulinda amani katika sehemu zinazokabiliwa na mashambulizi kutoka kwa makundi ya wapiganaji hasa mjini Beni. Kamanda wa kikosi cha jeshi la Tanzania nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba kikosi chake kimetekeleza majukumu yake vipasavyo na kulingana na sheria za Umoja wa Mataifa.
Kikundi cha Tanzania cha saba kinachofanya majukumu yake katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo leo kimetunukiwa medani baada ya kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu na Umoja wa Mataifa kutambua umuhimu wa majukumu hayo kiasi cha kupelekea wananchi kuendelea na majukumu yao vizuri. Najisikia vizuri kuwa kikundi ninachokiongoza kimetekeleza majukumu kwa mujibu wa mila na taratibu za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa kuzingatia taratibu za nchi ya Kongo, pia kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa na Umoja wa Mataifa.
Tuendelee kushirikiana ili kuikomboa nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo hii ina matatizo mengi sana, kina mama, watoto, wazee wako kwenye misukosuko mikubwa sana. Watu wengi wanauawa, watoto, wamama, wazee wasiojiweza. Kwa hiyo sisi tuendelee kwa kweli kuwatetea. Yaani wao wanatutegemea sisi zaidi. Wakituona tuko katika eneo hili wanafarijika, na tunapokuwa maeneo haya tujitoe kwa moyo na tuwaombee sana wapate amani ya kweli, kwa sababu wanateseka. Nchi ya Kongo imekunywa damu za watu wengi sana wasiokuwa na hatia.
Wanajeshi wa Tanzania wanashika doria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na mashambulizi ya kila mara kutoka kwa makundi ya waasi ya Allied Democratic Forces ADF, Lord's Resistance Movement LRA, Mai Mai miongoni mwa makundi mwingine. Wanajeshi hao wanashirikiana na wanajeshi kutoka Malawi na Afrika Kusini. Waliopewa medali wanatarajiwa kuondoka na nafasi zao kuchukuliwa na wanajeshi wenzao wanatarajiwa kuwasili nchini humo hivi karibuni.